Karibu, hujambo bwana?
Sijihisi vizuri.
Karibu ukae. Je, nikusaidie vipi?
Nasikia kichwa kikiniuma sana. Sili silale kwa maumivu.
Je, unahisi joto?
Je, ndiyo. Nahisi joto jingi sana hasa usiku, lakini wakati mwingine najihisi baridi.
Je, unatapika na au kuendesha?
Ndiyo, natapika na kuendesha sana.
Hali hii umehisi kwa muda gani?
Nilianza kuhisi hivyo kitambo kama miezi, sikumbuki.
Je, umewahi kuenda kutafuta matibabu?
La, nimekuwa nikimeza tembe ninazonunua dukani pale kwetu.
Wakati unapomeza, unapata nafuu?
La, kichwa hutulia kwa muda mfupi kisha kinaanza kuuma tena.
Utapeleka karatasi hii kwenye maabara yetu. Hapo mlango wa pili ili ukaguliwe na kuthibitisha unaugua maradhi yapi.
Ugonjwa
Ugonjwa wako ni mbaya sana na unaweza kukuangamiza. Sikuwa na hakika hapo awali kama ulikuwa ukiugua malaria au homa ya matumbo. Hii ni kwa kuwa dalili za magonjwa haya yote hukaribiana sana, lakini ukaguzi maabarani unaonyesha kuwa una homa ya matumbo.
Huo ni ugonjwa gani?
Huu ni ugonjwa hatari sana. Dalili zake huwa ni kuumwa na kichwa, kuhisi joto na wakati mwingine baridi, kutapika na kuendesha. Watu wengi wenye dalili hizi hudhani wanaugua malaria.
Hata mimi niliona ni malaria. Nimekuwa nikimeza tembe za malaria.
La sivyo unavyofikiria, usiwe na wasiwasi. Umewahi kufika na ukapata matibabu, lakini yafaa ujue kuwa kujitibu bila uhakika wa unachotibu ni hatari.
Nimeelewa.
Lakini ukumbuke kuwa kutojua kunaweza kuleta madhara mengi. Kuogopa kwenda vituo vya afya si suluhisho. Kwa kweli, ndipo gharama ya matibabu huongezeka. Hii ni kwa kuwa ugonjwa huendelea kuwa sugu mwilini kwa kutopata tiba ifaayo. Unaona?
Naona sasa sitarudia tena kujitibu bila kuwa na uhakika wa maradhi nayo.
Vizuri sana. Sasa mwendee muuguzi, atakupa dawa.
Nashukuru sana.
Haya, bila shaka utapona. Kwa heri. Haya, tumeweza kuona mazungumzo kati ya mtu wa na za. Alafu unaulizwa mazungumzo haya ni kati ya kina nani? Kuna muuguzi na pia kuna daktari. Unaona kwamba ni mgonjwa ambaye anasema kwamba anadhani alikuwa anaugua malaria. Kisha kuna daktari ambaye anamwambia aende maabarani ili aweze kupimwa. Toa sababu zako, tumeweza kuzitoa. Unaweza kutoa sababu tatu tatu kwa kila jibu lako la unaweza sema ni mgonjwa kwa sababu pia anasema kwamba hajihisi vizuri na anaelezea historia yake ya ugonjwa. Daktari naye anashinda amemsaili, Anamuuliza ikiwa yu salama, anampa karatasi ya kwenda maabarani na kisha kumpa wosia kuhusu yale yanayohitajika. Unaulizwa, je, mazungumzo kama haya hupatikana wapi? Huwa ni hospitali, kituo cha matibabu au hata zahanatini. Kisha unaulizwa taja msamiati wa adabu uliotumika katika mazungumzo haya. Kuna neno kama kuendesha badala ya kusema kuhara. Ametumia neno nashukuru. Wengine wangebaki tu bila kusema hata anashukuru. Haya, pia kuna hodi. Kabla uingie mahali lazima ubishe mlango ndipo uweze kuagizwa kuingia ndani. Eleza maana ya maneno haya maabara. What's a lab? Utasema kwamba hiki ni chumba maalum ambapo utafiti unafanywa ili kujua ni ugonjwa gani mtu anaougua, ana maradhi yapi. Gharama. Gharama ni nini? Ni pesa zinazotumiwa kupata matibabu na kadhalika. Sugu ni kufanya nini? Ni kuwa hatari au kuzidi. Hadi hapo natumai kwamba umeweza kuona mazungumzo yanavyofanyika katika hospitali. Hadi wakati mwingine, kwa heri.